Mtazamaji wa Trend Sport, unaambiwa kwamba ni rai imetolewa huko mitandaoni kwamba hakuna na ni marufuku kukimbia mchezo wa dabi, na hii ni kutokana na baadhi ya matendo ambayo yametokea katika michezo kadhaa ya dabi iliyopita, ambapo tuliona bwana, kulikuwa kuna vuta ni kuvute, watu walikuwa hawataki kuingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kufanya kile ambacho mashabiki wana expect kukiona kutoka kwao. Sasa msimu huu bwana, unaambiwa kwamba hakuna tena hayo mambo na ni marufuku kukimbia mchezo wa dabi. Yaani tunazungumzia mechi zinazowakutanisha watani wa jadi Yanga dhidi ya Simba.
Maybe the thunder.
Habari ambayo imesambaa huko mtandaoni unaambiwa kwamba bwana, mchezo wa dabi ya Kariakoo wa raundi ya kwanza kabisa utapigwa mnamo Disemba tarehe 13 mwaka huu 2025.
We are gonna
Na kwenye mchezo huo Yanga atakuwa ndiye mwenyeji wa Simba Sports Club.
You. I wanna see the world.
Lakini kwa mwaka ujao, mwaka 2026, ndo kutakuwepo na mchezo wa pili wa dabi hiyo ya Kariakoo ambapo utapigwa mnamo mwezi Aprili tarehe 4 mwaka huo 2026, ambapo katika mchezo huo bwana, Simba Sports Club itakuwa ndiye mwenyeji wa mchezo huo wa dabi ya pili ya ligi kuu ya NBC kwa msimu huo wa mwaka 2025 2026. Unaambiwa mwanamichezo bwana, kwenye michezo yote hiyo ya dabi ya Kariakoo ya msimu huu ni kwamba hakuna mtu kumkimbia mwenzake wala kuleta kisingizio cha aina yoyote ile,
Right away. Now we are one.
yaani visingizio mwiko.
I wanna see the world.
Lakini kutokana na hayo ni kwamba wadau pia hapo wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu amesema kwamba bwana Kapuzi kasaliti kanaongea nini? Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana mwandishi, mbona kama vile unatuchanganya kwenye suala la dabi, hakuna mtu atakayekimbia. Na wengine wanakuambia kwamba bwana, hapo kuna baadhi ya vitu tulikuwa tunaviona kabisa ndio vilikuwa vinatuponza tukimbie hizo dabi, lakini msimu ujao kitaeleweka. So ukiwa kama mdau bwana, hebu tuweke maoni yako katika comment section kuhusiana na sababu ambazo unahisi kwamba zinapelekea timu hizi kukimbiana kimbiana kwenye michezo hiyo ya dabi. Tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.